Mwanaume mmoja aliyefahamika kwa jina la Yohana Mihayo anayekadiriwa kuwa na umri wa miaka 70, mkazi wa mtaa wa Matole, kata ya Buharahara, halmashauri ya mji wa Geita mkoani Geita, amekutwa amefariki dunia ndani kwake bafuni, ikidaiwa amedondoka wakati akioga. Akizungumza na Jambo FM, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Matole, halmashauri ya mji wa Geita, Noel Ndasa, amesema tukio hilo limetokea Januari 19, 2024, na baada ya kufanya mahojiano ili kujua chanzo cha kifo hicho, ilibainika kuwa awali kulikuwa na ugomvi kati yake na mtoto wake, ambapo baba huyo alimzuia mtoto wake kutumia choo cha ndani wakati wa mchana.
Nilipofika pale nilimuuliza kijana wake aliyekuwepo pale anaitwa Yohana pamoja na mpangaji, akasema kwamba asubuhi kulikuwa na ugomvi kati ya baba na kijana wake, na chanzo kikubwa ilikuwa ni baba alikuwa akimsihi kijana wake aache asiwe anatumia choo cha ndani wakati wa mchana au anatumia usiku, kwa sababu kinatoa harufu sana na hakijakamilika. Nadhani baada ya hapo sasa baba yake, kwa maelezo ya mashuhuda, kijana wake baba yake alimkaba yule kijana kama kutaka kumpiga. Nadhani sasa wakati wa kujiokoa kijana akawa amempiga.
Mke wa marehemu Janet Mtasima akisimulia kifo cha mume wake amesema aliamka asubuhi na kwenda sokoni na kumwacha mume wake akiwa mzima, lakini aliporudi alikuta wananchi wamejaa nyumbani kwake, na alipouliza akaambiwa mume wake amedondoka bafuni, hali iliyopelekea umauti wake.
Mimi mume wangu nimemwacha mzima kama kawaida yangu, mimi ni nauza hapo sokoni nyanya. Sasa nimeondoka asubuhi naenda kuangalia mzigo Nyankumbu. Nimetafuta mboga humo nikawa nimekosa, nikachukua, yani roho tu ikaniambia nirudi tu nyumbani. Baada ya kurudi huku nyumbani nakuta watu wengi pale njia panda. Wanasema hii yawezekana mke wake hajui, yawezekana mke wake hajui. Nikasema basi kuna nini? Daladala nishushe. Basi jamani kuna nini? Hii jamani, weka hapo mizigo zako, weka hapo jamani, mume wako amefariki jamani. Nikasema kweli baba Anasi nimemwacha tu mzima jamani, nini? Nini hiki? Jamani nini? Nikaambiwa na mama mmoja ameanguka bafuni mume wako, akawa ameanguka hivyo. Ndio hivyo nilivyojua, ila mume wangu nimemwacha mzima mzima.
Baadhi ya mashuhuda wa tukio hilo wamesema marehemu na mtoto wake wamekuwa na tabia ya kugombana na majirani wamewahi kusuluhisha matukio kadhaa ya ugomvi baina yao na kuliomba jeshi la polisi kumchunguza kijana huyo kutokana na tabia yake kutokuwa nzuri.
Akaingia ndani na madaktari, na mimi nikaona ngoja nimuone balozi. Kweli nikakuta amelala kifua wazi akiwa na shati la mkoti na suruali hivyo hivyo, mikono amepanua tu hivyo, amelala tu hivyo hivyo.
Kwa ninachokifahamu mimi, kijana wake huwa anapigana na baba yake, na mwaka juzi tulishawahi kusuluhisha kesi ya kijana wake. Alimtishia mtu, kijana wa balozi Ana Matias, alimtishia kumchoma kisu na tukasuluhisha ile kesi nikiwa balozi, lakini kijana maendeleo ya nani ya akili yake hayakuwa sawa. Kwa hiyo aliendelea matukio hapa mtaani. Kwa ninachoomba serikali, huyo kijana jaribu kumchunguza.
Jambo FM inaendelea na jitihada za kulitafuta jeshi la polisi mkoa wa Geita ili kubaini chanzo cha kifo cha mwanaume huyo. Mimi ni Constantine James.